Bado hapo kwenye usiku wa uvalishaji wa pete na birthday party ya Haji Manara. By the way, Aristote yuko hapa, Isa Azam ametimba hapa, shemeji yetu hapa pia naye amefika, tuzungumze nao atuambie bwana uji wao na habari za Haji Manara. Tuanze kwa Aristote, kwa vizuri.
Mimi niko poa kabisa.
Umependeza, umewaka sana.
Nimewaka mambo ya papaya.
Ah.
Sio nimewaka, alafu nimevaa kitajiri.
So, Isa Azam vipi?
Bwana, nashukuru Mungu sana.
Umewaka my brother.
Niko Afrika, niko likizo, nashukuru Mungu sana.
Sawa sawa. Shemeji, habari yako?
Anaibu ya kike, kafundwa huyu, sio mtu wa mitandao. Niulizeni mimi. Niulizeni mimi. Mnasemaje ndugu zangu?
Sawa sawa. Tuanze kuizungumzia hili swala la Haji Manara na Zailisa leo, kwanza ujio wako hapa Aristote.
Kwa kweli kwenye hiyo engo ya Manara na mke wake mtarajiwa, nahisi sina la kukomenti sana kwa sababu mbeleni huko sijui nini kita happen na mimi na hofu ya Mungu na mimi ni mwanandoa wa miaka mingi. Kwa hiyo huwa mara nyingi ninavyoongelea masuala ya mahusiano kama hayo yanayokuja ghafla vup, alafu nikaanza kutia neno, mwisho wa siku ulimi wangu utakuja kutereza nikaonekana sifai. Kwa hiyo sitaki kuliongelea sana. Mimi tumealikwa, tumeitikia wito, tunakuja tuangalie kitacho happen humo ndani hivyo.
Sawa sawa. Kikumbukumbu zako, hii shughuli ya ngapi ya Manara unaohudhuria masuala ya uvalishaji pete?
Sitaki kuhesabu. Yule ni Muislamu, ana uwezo wa kukaa na mke zaidi ya wawili, watatu, ni wanne, yani ni kawaida. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia sana, lakini kwa sisi wa Kristo, unaona huyo kwangu niliyemoa, yani inaitwa kufa na kuzikana. Siku kisikia Aristote ameoa tofauti na huyo mke wangu, niko pale mnikate kichwa. Hapa ndo nishafika mimi, ndo nimemaliza mwendo. Yes.
Sasa mko upande huo wako wa Haji Manara na Zailisa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, na Haji Manara amekuwa anawafundisha watu kwamba ukiona jambo sio lako basi achana nalo, na sio kila mwanamke ni mke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mke heri na mke mwenye wema, na sisi tumefika hapa kwa ajili ya dua neema na kumtakia heri brother Haji Manara kwamba mwenza alompata hiyo ni furaha kwake, lakini ndoa zote zilizopita sio kwamba ilikuwa hawajapendana, ni mtihani tu wa ndoa. Na kidini Kiislamu naambiwa mkioana muane kwa wema na mkiachana mwachane kwa wema. Kwa dini hizi ziko tofauti kidogo. Kwa sisi Waislamu tunajua kwamba Haji kwa upande mzuri kabisa, na ndio maana sisi tumefika hapa kumtakia heri brother yetu Haji Manara, iwe ni furaha yake, na hii ndoa hii iwe na ndoa ya pili, ya tatu, ya nne, yani asiache tena.
Sawa sawa. Aristote bwana, kwenye swala la ndugu yako Baba Levo alilofanya hapa kipindi cha nyuma hapa kuhusiana na mke wake na yule ambaye wa pembeni, mambo yamekuwa mengi sana. Unahisi yuko sahihi?
Hayuko sahihi. Kwa mimi kama mimi nilioa, alafu naishi na mke, naishi na familia yangu, naipenda familia yangu, nampenda mke wangu kama hivi unavyoniona. Kwa hiyo alichokiongea nimetafakari sana kiasi kwamba kaongea nonsense. Alichokifanya amemdhalilisha mke wake. Vile vitu vya wanandoa vinatakiwa kuishia nyumbani. Unavyovileta tena kwenye mtandao, alafu vile vitu vinaishi, vinadumu. Unaelewa, watoto wanakuwa wanakuja kuona baba ameongea hichi kitu, amemwongelea mama hivi, inakuwa hai make sense na anakuwa hafundishi jamii. Sijui unanielewa. Inatakiwa awe mfano. Unapokuwa influencer au unapokuwa star, ya jaribu kuwa mfano kwa jamii. Kama umeoa, onesha kweli unaishi vizuri na mahusiano yako ya ndoa, ili underground dada zetu au kaka zetu au wadogo zetu wanaokuja kuoa wajifunze kutoka kwetu. Lakini unapoonesha kama nimeoa, huyu alikuwa mke wangu sijui wangapi, huyu ni mchepuko wangu, mara sijui imeenda imerudi, sitaki kuongea sana pale, kabugi kadrop. Yes, sio sawa kabisa.
Sio sawa kabisa.
Yani mimi nimetafakari vitu vingi, nitakiwa kapimwe akili. Akili zake sio timamu kwenye masuala ya mahusiano au kwenye masuala ya ndoa. Hataki kuitwa baba. Yani alichokiongea kaongea vibaya sana. Lazima tuheshimu hawa wake zetu, tuwastiri, watustiri. Mke wake akisema ingie front, awekewe kamera hivi aongee mapungufu ya Baba Levo patakuwa patoshi, lakini kwa sababu anaombiwa kifua, ameamua kumstiri mume wake, kaamua ku calm down. Lakini Baba Levo alichokifanya ajirudie, amekosea, sijafurahishwa na kile kitendo.
Sawa sawa.
Yes.
Usiku kwa mkia leo Platnumz alitushtusha kidogo baada ya kusema penzi lake sasa hivi atakuwa yupo single. Mara ghafla akawa tena karudi kwenye umingo. Aristote, tulizungumzie.
Ile siwezi kuzungumzia, unajua yule ndio mjibu wake bana. Yule ni star namba moja kiasi kwamba akiamua kupiga starter anapiga starter kwa muda wote, kwa masaa yoyote. Kwa hiyo akijisikia ndio hivyo na hatabiriki.
Unaweza tukaamka kesho asubuhi tena ukashangaa akakwambia, oh, nimeamua tena kuwa single au nimeamua kuwa na mwanamke mwingine. Kitu cha kawaida kwa Diamond, yule ni star. Lakini ikumbukwe Diamond hajaoa. Hilo naomba tulijue hilo na lifahamike kitaifa. Diamond hajaoa, hajawahi kututambishia kutuambia kama amefunga harusi, ameoa. Diamond hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Eh? Ndugu waandishi, ongeeni kwa sauti, mbona hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Kwa hiyo Diamond hajaoa. Kwa upande mmoja au upande mwingine yuko free. Labda sasa kwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake hajaweka wazi. Mimi namsupport ndugu yangu Simba. Yes.
Inawezekana walikosana lakini usiku.
Hiyo ni kawaida, lakini hajaoa. Diamond hajaoa bado. Siku akioa tutaalikwa, tuta enjoy wote, mtakuja waandishi wa habari, atatutangazia hivyo. Na mimi nahisi bado bado sana.
Mbona sasa.
Ana bado mdogo yule, bado kijana, acha enjoy life.
Mbona wakwe kama hawako upande zote? Mama Diamond alifanya interview akasema hatambui lolote. Mama Zuchu alifanya interview naye akasema hatambui lolote. Lakini wao mbona wanatambuana?
No, mama yuko sahihi. Mama Diamond yule ni mama, yuko sahihi. Hajatambulishwa rasmi kama huyu ni mke wangu. Hajalalishwa. Kwa hiyo mama yuko sahihi. Nani anayempinga mama? Mama yetu kaongea vizuri tu. Jamani, mimi najua Nasibu hana mke, hajanitambulisha kama ameoa. Kakosea wapi? Mama yuko sahihi, Mama Aristote, Mama Diamond yuko sahihi Aristote.
Zuchu itakuwa inamuumiza hiyo.
Sasa hiyo ni engo yake, inatakiwa apambane, alinde penzi lake, aweze kuolewa, awe mke rasmi, tuweze kumsifia kama hivyo.
Sawa.
Mahusiano yanaumiza sana ya wasanii.
Sasa masuala ya kusema mahusiano yanaumiza kwa wasanii sio wote. Kwani mimi sio msanii? Ushawahi kusikia nimemuumiza mke wangu? Aristote.
Aristote.
Jifunze kupitia kwangu.
Sawa,
Sasa
Yes.
Aristote, kati ya watu wenye mijengo mikali Bongo, naamini watu hawataacha kutaja jina lako.
Yes. Yes.
Tumeona juzi ndugu yetu Mwijaku naye ameshusha mjengo wake gorofa na akaanza kuwaponda nyie ambao mna mijengo ya chini, yani si magorofa. Neno lolote kwa Mwijaku?
Lile sio gorofa, yani alichokijenga ni mjusi. Kuna gorofa na mjusi, ule ni mjusi. Alafu isitoshe, ndugu waandishi wa habari, hiyo engo sitaki kuiongelea sana kwa sababu siku zote ukitoka hapa naomba ugugo. Ukiwa star, ukiwa mtu maarufu, unavyoamua kujenga, tafuta kitu kinaitwa space. Hebu sema space.
Yes.
Yes. Kwa hiyo kama kiwanja chako hakina space, ujue bado unajitafuta. Sijui unanielewa. Kiwanja changu ni square mita 9,000, ni heka 2.5. Nahitaji kuweka parking, nahitaji kuweka swimming, sio swimming ya kitoto. Sijui unanielewa. Nahitaji kuweka sehemu ya basket, tennis, sijui unaelewa. Garden ya maana, yani vitu vingi natakiwa niviweke mule. Siku nikiwaalika mimi njooni, mshawahi kuona nimewaalika ati nimejenga? Bado niko kwenye maandalizi. Siku nikiwaalika yani wote mtafanya hamtaamini. Natakiwa niishi kama star. Nimejenga kama star. Google wasanii wote wa Ulaya, hakuna aliyejenga kwenye kichochoro, wanatafuta kitu kinaitwa space. Mimi nimetafuta space. Nyumba yangu ni kubwa sana lakini imemezwa na kiwanja. Kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, nyumba inaonekana ndogo. Kwa hiyo ukiingia getini, unapoenda kuiface nyumba ndio inazidi kufanya nini kuonekana kuwa kubwa. Kwa sababu kwangu najenga geti la pili, kutakuwa na mageti la pili. Kutakuwa geti namba 1 na geti namba 2. Ukiingia, unapofunguliwa na mlinzi, unaingia geti la kwanza, unakaguliwa, unajaza form pale, ukiruhusiwa ndio unakuja kumwona mzee wa vikao, unaingia saa kwenye ikulu ndogo. Yes.
Ila mwenzako swimming pool ameweka juu kuonyesha tofauti.
Ile sio swimming. Yaani ile anatakiwa kuoga amesimama. Akisema aoge apige mbizi, ana ubongo, ubongo unafumuka wote. Sijui mnanielewa? Naomba inatosha ndugu zangu, nisiongee sana. Lakini by the way kajitahidi kwa sababu amejistiri kuwa na kakibanda. Alafu amejenga kwa kupaniki. Nimewapanikisha wengi. Nimewapanikisha wengi, ndawapanikisha sana.
Labda penzi jipya la Harmonize na Posh Queen, take yako eh?
Yes. Sitaki kuzungumzia ile engo. Wale ni vijana bado wanakula ujana. Sijui unanielewa? Harmonize ni kijana, Posh ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyote, mdemu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote. Ni star mkubwa nchini. Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini, acha enjoy life, acha ale ujana.
Ile kesi kwamba Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7, mwisho wa siku Harmonize amemchukua 7, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Mwenyewe ushasema hapa alikuwa mpenzi, sio mke. Sio mke.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajalalishwa na mtu yoyote. Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili.
Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
Sasa ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake.
Upande mmoja au upande mwingine, ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu. Ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi. Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hele kishuka atachukua mtu mwingine. Naomba msave hii siku niliyosema. Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Poshy anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Poshy hataki shida. Ile ule mwili hautaki shida ule. Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, twende kwenye event.